Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuafikia tukaweza kuja kukaa katika sehemu za kheri, sehemu ambazo kwamba wamezikwa watu wa kheri. Manake ukikaa na watu wa kheri na wewe pia ile kheri hukutanganya ukaipata. Tumekuja kumfanyia mzee wetu, shekhe letu, mwanachuoni wetu Al-Allama mwenye karama dua ya kawaida kila mwezi, na hapa wamezikwa watu ambao kwamba pia ni bora, ikiwa kuna mmoja katika hao waliozikwa hapa aitwa Mwenye Hashimu, yeye pia ni shemeji yao kina Sharif Uraidh, ameoa kwa mzee mwenye, amezikwa hapa. Pale kuna Mwalimu Uthmani, imamu wa zamani wa msikiti wa Nisa. Kwa hivyo hapa kumejaa wema, Ustaz Shabani yuko pale, inshallah mwenye mwadhamu, sio tuko naye hapa mwenye mwadhamu. Kwa hivyo alhamdulillah, sisi tukiwaombea na wao kule walipo tuombea. Na kwenye mambo ya kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, hakuna ushindani ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameupitisha katika Qur'ani isipokuwa ni wa kheri, na ametoa ruhusa watu washindane. Mtu asema mimi nikifanya hivi itaonekana labda nashindana na fulani na kama wafanya ukiambiwa kwamba wataka kumshinda fulani, na wewe mwambie yeye Mungu ndio ameniambia nishindane na yeye. Akitaka dalili patia, fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna. Katika mambo ya kheri hakuna mtu kusema mimi sifanyi, labda nitaonekana nataka kumshinda fulani. Fanya umshinde, ndivyo inavyotakikana. Kwa hivyo hawa hapa hasa iko tumemkusudia mwenye karama, amefanya kheri nyingi sana, kheri ambazo kwamba lao tutaamua kuhesabu moja moja, kwa hakika hatuzimalizi, kwa sababu katika neema za Mwenyezi Mungu aliompatia hizo kheri ni katika neema, na hukumu ya neema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kwa hivyo tukihesabu neema zake amepewa nani na Mungu, neema za Mungu ni ngapi? La tuhsuha. Kwa hivyo hata tukaamua kuzihesabu haziishi. Ni mtu ambaye kwamba alifanya kazi kubwa ya dawa. Kwanza yeye mwenyewe baina yeye na Mwenyezi Mungu alikuwa na alaka kubwa yeye na Mwenyezi Mungu, na alaka ya binadamu na Mwenyezi Mungu ni kufanya ibada, hakuna sababu nyingine. Ukiwa unataka kuwe na swila, manake kiunganishi wewe na Mungu wako ni ibada tu. Fanya ibada kwa wingi, utapanda daraja, utapanda daraja mpaka utafika katika ile hadithul qudsi ya kwamba Mungu ndio atakuwa masikio yako, ndiye mikono yako, ndiye miguu yako, ndiye kila kitu chako. Lakini huwezi kufika daraja hiyo mpaka ufanye amali, uwe na ucha Mungu, uwe na tawadhu, uwe na kila sifa njema. Kisha alikuwa na alaka yeye na umma, akitangaza dawa. Kando ya dawa, maanake kuna dawa na dawa zote amezifanya. Dawa alikuwa aitangaza dini pale alipo kwenye misikiti, haswa iko misikiti yake ya inayofahamika msikiti Nuri na Anisa, alifanya darsa nyingi sana, ikiwa abraz ya darsa zake ni fiqhi, na hakuna kitu muhimu kwa Muislamu kama fiqhi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man arada Allah idha arada Allah bi abdihi khairan yufaqihu fi din, Mungu akiwa atakupatia khairi atakupatia fiqhi, atakufundisha dini, kwa sababu kama huna fiqhi wewe ibada zako zote ni zero. Utakwenda kuswali hakuna kitu, utatawadha watawadha makosa, yani utaharibu mpaka fiqhi. Na yeye amefaidisha watu wengi masala ya fiqhi, hapo kwamba ni amewapatia watu mfumo wa kufanya ibada. Kama mtu hakupata fiqhi hawezi kufanya ibada kisawasawa. Kama yule mmoja alienda kutawadha kwa sababu alikuwa hana fiqhi, alitawadha yeye maji akakatika njiani. Maana yake jamaa asema kwamba alikuwa amesimama yuwaswali kwa mguu mmoja. Jamaa baadaye akamwambia, mbona bwana una miguu miwili umesimama na mguu mmoja? Asema ilipomaliza mguu wa kwanza kutawadha maji aligoma, wa pili sikupata kuosha, kwa hivyo huu hauna udhu, ndio sikutia katika swala. Hapo kwamba haiendi hivyo, na kama ikiwa masala kwa nafiki angefanya hivyo. Kwa hivyo lazima mtu awe na fiqh, na yeye amefanya kazi kubwa kuwafundisha watu namna ya kumwabudu Mungu. Vile vile akifanya dawa, watu wengi ambao kwamba walipata utabibu kupitia kwake, kando na kuwasaidia watu kuwapatia dawa, Na wengine aliwafundisha namna ya kufanya dawa, na mpaka leo athari zake ziko, wanafunzi wake ambao kwamba walikaa na yeye hata kama kwa ni muda mchache walipata ujuzi kutoka kwake. Na zote hizi ni katika khairat, ni ile ile tu ya kwamba au ilmin yuntafau bihi, mtu aate elimu ambayo kwamba italeta manufaa. Na kama mfano ni dawa, ala sabili mithali, ile dawa ambayo kwamba amemfundisha mtu kufanya dawa, ile dawa ule mtu akiifanya au atachaji kwenye ile kazi, lakini yule mtu apata maisha pale katika kufanya kule dawa. Sasa yule mtu akipata maisha ni tayari ameshapata manufaa kwa hii elimu aliyopatiwa ya kutibu. Ndio hapo hapo, rudi hapo hapo, au ilmin yuntafau bihi, ilmu ya mwenye manufaa si lazima kwamba ni mpaka ufanye ipatikane thawabu, usome alhamdu ndio upate thawabu. Ile kwamba amekufundisha wajua namna ya kupata tonge la wali, ni elimu ile imekuleta manufaa, kwa sababu umeshiba wewe, umeshiba familia yako. Kwa hivyo zote hizi ni kheri ambazo kwamba amezifanya, tusiyafanye marefu. Almuhimu turudi pale pale, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Wewe pia ukitaka utajwe kama hivi au na zaidi, hilo si kazi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu ni ujitahidi, man jitahada wajada, mwenye kujitahidi na kujipinda atapata tu. Kwa hivyo tujifundishe na tujipinde ili tufikie hapa na zaidi, na tutie nia zaidi ndio tutafika hapa, lakini tukitia nia kufika hapa tutashuka chini. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.